Ngumu.
Na ndio uzuri wa mtaalamu kuangalia mapungufu na kuyafanyia kazi.
Haya, pita sasa Faridi Musa Maliki naambia tayari mpira ulikushatoka nje, narushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Shatoka.
Nemo bwana Emil Gombe tena anacheza mpira. Safari hii katika dakika hizi 45 za pili, Simba wanaonekana wamerejea kiwanjani wakiwa wamejizatiti ya
Kwa kweli Simba wanahitaji pointi 3 kwa gharama zozote ili angalau wasogee juu juu kidogo kwenye na hasa ukichukulia kwa kuwa kuna maneno maneno figisu figisu za hapa na pale, mechi itakuwaje, nadhani wanapigana wanaume kupigana kutafuta ushindi.
Haya, Pascal
Wanafanya makosa mengi sana hapa.
tano katika lango la Azam kule kucheza mpira vizuri kabisa. Said Hussein Morad. Hii sasa ilikuwa magharibi ya roho.
Kabisa yule Said Mola ametumia uzoefu wake kama beki. Ajibu ilikuwa atumie mikono yake kumzuia tu.
Said Hussein Morad Mueda ametumia sana akili kuliko nguvu,
Na eneo lile la 18 ukitumia nguvu basi madhara ya penalty yanayotokea.
alikuwa kwenye mtego. Said Morad ametumia sana akili kuliko nguvu. Haya, jaribu kucheza mpira, anarejesha vizuri Jean Baptiste Mugiraneza anarejesha mpira vizuri huko Said Morad moja kwa moja Pascal.
Mvula kipindi cha kwanza uliwakumbusha watazamaji kuhusu Bo Jagla Malota Soma.
Naam,
Ni moja kati ya wachezaji walikuwa wazuri, lakini hakupata bahati ya kucheza timu ya taifa. Jinsi gani ulikuwa na wachezaji mahiri na alikuwa tegemeo kubwa sana la Simba Sports Club, lakini hakupatikana kwenye national team.
hapo ndipo ambapo tutakapoweza kuthibitisha kwamba zamani kulikuwa kuna vizazi vingi.
Bo Jagla kabisa, unaogopa hata kukikumbushia, unaogopa.
Kule uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Mbeya City wao wana bao moja, Mtibwa wana mabao mawili ya mabao ya kupachikwa wavuni na Saidi Banuzi na Ali Shomari. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza, lakini kule katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga bado si Yanga wala si Mgambo ambaye imekwisha ona lango la mwenzake. Tutakuwa tunajaribu kuwajuza kadri ya matokeo yatakavyokuwa yanatupitia. Gonga jaza mpira unacheza huko na Kongo, kunatolewa nje, kona nyingine, kona nyingine, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Faridi Musa Maliki, Farid jaza chapeleka mpira vizuri kabisa na Kongo kule lango.
Konga mwamba akona zote za upande mmoja ule wa kushoto, lazima akapiga Faridi. Ni utaratibu ambao umewekwa kwa timu ya Azam.
Haya, pitisha control mpira vizuri, lakini akataa huko, control yake inakuwa mbovu. Leo Saidi Moradi yuko vizuri, leo Saidi Moradi yuko sawa sawa. Toa mpira ule kona.
Ndio kazi itakayofanyika toka mwanzo hiyo. Unapochezea shilingi chooni kwa watu hawa kama kina kitu na nini, wakati wote wanaweza karudi.
Naam, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, napigwa na yule yule Faridi Musa. Jaza kuweka mpira vizuri kabisa kule, unarejesha tena mpira huku. Haya, hapa narusha tena mpira vizuri huku, Nimubona Emil Simba. Gonga la cheza mpira pembeni, ndio uanze tena. Saidi Morad, Said Meksadiki, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mdau mkubwa wa mchezo wa soka hapa nchini Tanzania.
Mpenzi wa soka.
Geuka sasa Ibrahim Ajib kwa mipira kama ile nchi Mboga, Mwigulu Nchemba, waziri mpya wa habari, vijana, utamaduni na michezo Nape Nnauye.
Mchezo na
Naam, hii ni sehemu ya VIP ambapo wapo watu mashuhuri na viongozi kadha wa kadha wa vyama na serikali pia. Peleka anacheza mpira vizuri kabisa kule, offside.
naona Venus Mwamoto wanapata hisia ni mmoja kati ya wachezaji piga sana, na sijui kama sasa hivi ni mheshimiwa, lakini ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa soka.
Naam, haya, Kataa anapeleka tena jaza mpira huku, lakini Rasto Edward Nyoni, CJ Saidi Morad, Morad CJ Pascal Geuka anajaribu kupita sasa, anakwenda huku, lakini anacheza mpira vizuri kabisa.
Hizi ndio penetration pass. Hizo ndio penetration pass ambazo kama timu inapiga mara kwa mara, uwezekano wa kupata goli ni mkubwa.
Kapombe aliingia vizuri. Hii ndio nafasi ambayo Dan Lyanga aliipata Ibrahim Ajib akasawazisha. Ilikuwa ni maeneo kama yale ya ML narejesha tena, naangaliwa huko ambao wamecheza ndivyo sivyo. Michael Bado Geuka anajaribu kupita sasa, Emil ya kona kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Haya, Emil Muboma, Emil kushanza haraka haraka, jaza chapeleka mpira vizuri kabisa huku juu, anaambiwa tayari madhambi yamechezeka.
Simba hawajatumia matumizi mazuri ya short corner. Short corner kuja watu wawili kwa mtu mmoja wala utapigwa na papara. Ikiwa against one kwa mtu kawaida unapita. Wachezaji wawili wa Simba na mmoja wa Azam lazima upite.
Na
Sasa hakuwa hana sababu ya kupiga cross tena wakati tumeshacheza short corner.
kipindi zamani, miaka ile ya nyuma, inapopiga kona alikuwa anasogea Mustafa Hoza kona, na mipira yote ya adhabu inayopigwa pembezoni mwa ukingo wa 18.
Sababu umbile lake lilikuwa linamruhusu.
Huyu ni Sudi Lila, msaidizi wa mwamuzi nambari 2, nambari 1 alimwotea John Raphael Bocco. Haya, cheza mpira ukishatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Dakika ni ya 55 ya takriban dakika 10 tangu kuanza kwa kipindi cha pili. Jean Baptiste Mugiraneza, mabao ni 1-1. Haya, wakaliwa hapa Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni Hassan Ishaq,
Ni eneo la hatari sana
miongoni mwa wachezaji wenye matumizi mazuri sana ya akili, hasa anapokuwa ndani ya 18.
ya Kenya.
Katara hapa anajaribu kucheza tena, Kude pitisha cha mpira vizuri kabisa kule juu. Aishi Manula anakwenda juu na kunyaka mpira ule, tambaliza mpira haraka haraka, Balo. Haya, kuja kuangalia tena, Khalid Mpira ule ndio madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam haraka haraka. Mkude Kude Emil piga kanzu nyumbani, Ibrahim Ajibu hatari Ibrahim Yanga, lakini anacheza mpira huku, toka mpira ule nje, kwa ni goal kick.
Ni moja ya mashambulizi mazuri ambayo yanakwenda kwa kasi.
Huyu Ibrahim Ajibu, kanzu nyingine ya unaweza ukakataa na ukakubali, lakini inabidi uvae. Haya masiala, kanzu kama hizi alikuwa anapiga Hussein Masha, alafu napigwa kanzu alafu akugusi. Kwa barua amelazimika kukubali ile kanzu. Kadri ile alivyokuwa anazidi kuruka na yenyewe ndivyo alivyokuwa inazidi kuongezeka.
Hussein Amani Masha kutoka Nigeria akalipiga kanzu moja mbaya sana. Striker wawili wakauacha mpira akatoka nao kwa center half. Ilikuwa ni hatari.
Haya, toka mpira ule nje, unarushwa mpira kuelekea katika lango la timu ya Simba. Erasto Nyoni.
Azam kama wamepunguza kasi fulani
Kasi yao imepunguzwa kutokana na namna ambavyo wanapocheza hasa katika safu ile ya kiungo.
ya Simba wanapocheza. Mechi kama hizi Azam wataki kufanya makosa hasa wakiwa kileleni, hasa wakiwa wanafukuzana na timu nyingine ambayo wenyewe na wenyewe ina mtihani sana. Kwa kweli lazima wapigane.
Haya, Sergio Pascal, Said Morad, Said Hussein, Said Morad, moja kwa moja anakuja golikipa Vincent Aban. Vincent Aban bado hajapata maamuzi sahihi wapi apeleke mpira ule. Gonga kichwa na rejesho tena, hata hapa jaribu kupita tena mpira sasa mzuri kabisa huku, lakini tayari amekwisha fika Serge Pascal.
Simba wanakaba vizuri eneo la kati.
Haya,
Kati hazijakaa vizuri, lakini kuna wakati wamekaa vizuri kwa damu yao.
alijaribu Aishi Manula. Dan Lianga huyu aliibuka katika kikosi cha pili cha timu ya Coastal Idan Lianga katika michuano ya kombe la Uhai
White
mwaka 2013, 2013 2014 akapandishwa. Ni kizazi cha kocha ya Bakari Nyundo Shime.
Na Bakari Shime ametoa watoto wengi sana katika mkoa wa Tanga.
Ya
Ni moja kati ya walimu ambao wametengeneza watoto wengi ambao leo hii wako Coast, wako Azam Sports, wana ni chachu kwa kweli.
haya kupita sasa Saidi Hamisi Ndemla kataa kuangalia peleka tena mpira vizuri kabisa huko juu. Emil Abib
Hizi nafasi anazikosa Simba kuna wakati unaweza kwenda kuzijutia kwa sababu wajibu umeshaingia huko. Umeshaingia kwenye 18 na wewe ni mmoja kati ya wafungaji wazuri. Lazima upasie nyavu.
anacheza mpira kama atake vile, cheza mpira taratibu sana Ibrahim Ajib.
Haya, tolewa mpira nje, unarusha tena kuelekeza katika lango la timu ya Simba. Saidi Morad,
Kwa hiyo
Saidi Morad, Saidi Hussein karakana cheza mpira huku kwenda mpira ule nje na goal kick.
wale warushaji wazuri kabisa mipira mirefu kama Fred Mbuna kwenye timu hizi mbili hawapo. Kwa hiyo nakosa ile chachu ya mpira kupelekwa mpaka eneo la goalkeeper.
Haya, jaribu kucheza tena mpira sasa, anakataa Vincent Advan Magonga anacheza tena mpira huku, Ajib Pascal peleka jaza tena mpira mbele huku, Hassan
Isaka delay sana. Takiwa mpira uachie mara moja.
Emil Majab peleka tena mpira vizuri, Jean Yanga kataa hapo na gongo anaondoshwa Faridi Musa ngoko chini, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba.
Faridi huyo, Faridi ni mmoja kati ya vijana ambao wana spidi, wana kasi na ni bado vijana kwa kweli wanautaka mpira, wanautaka mpira.
Haya, peleka na jaza tena mpira ya kuja kuangalia bado.
Mabadiliko ya Azam sijaona kama yameleta impact yoyote pale kati. Bado Simba wameendelea kucheza vizuri kwenye eneo lile.
Naam, haya, Vincent anacheza mpira wapi? Pitisha tena Said, lakini anakataa hapa. 1-2, jaribu kupita tena vizuri Farid, nakwenda Faridi Musa, Farid Refari anasema
Hapo wamemdanganya mwamuzi. Tukio kama hilo kwa mwamuzi mjanja kama huyo hawezi kutoa penalty. Kwa sababu ni mpira ambao Faridi alikuwa na uwezo kukaa nao na kuingia kwa nguvu vile vile. Na kama unavyojua Isiaka hana matumizi makubwa ya nguvu zaidi ya akili. Sasa na mwamuzi anawajua wachezaji wale. Kwa hiyo anatumia advantage hiyo hiyo kwamba hapa ni akili tumetumika.
Haya, bado anajaribu kuangalia mchezo wa mpira Jean Baptiste Rasto Jaza anapeleka mpira. Haya, Faridi Musa safi kabisa sasa
Timu zinaogopana sasa hivi.
anapambana kujipunguza rasa kidogo
Maana zinaogopa matokeo, zimelizika na angalau basi upate angalau draw kuliko kukosa kabisa.
ya
Lakini mpira utakiwa vile, mpira utakiwa ujitume ushinde, kutokea umeshindwa basi ni sehemu ya mchezo.
haraka haraka anageuka kataa hapa, rejesha mpira nyuma vizuri kabisa, Kude Hii Rasto Morad kuja mbele tayari kushawekewa John Bocco. Mwamuzi yuko makini kabisa.
Dakika 67 ya kinaona Simba kocha hataki kufanya mabadiliko, ameshaona mzigo wangu huu basi unipeleke mpaka usiku, maanake wakati mwingine mabadiliko haya yanakuwa yanasumbua.
Inawezekana mabadiliko unaweza ukafanya, lakini pia yakawa hayana msaada.
Ya
Mwalimu anasema sabu kama kamari.
kama kamari unaweza ukashinda
Haya,
watano
Jean Baptiste Mugiraneza kataa vizuri, lakini akataa Mugiraneza tolewa mpira unarushwa kuelekeza lango la timu ya Azam haraka haraka, gonga haraka haraka, karibu kupita peleka mpira vizuri kabisa kule.
krosi mwezi hiyo ambayo watu wajanja wanailalia yombo hiyo.
Ajib Ajib oh!
Anapata goli moja zuri kabisa.
Ajibu bado anainyanyasa defense ya timu ya Azam.
Ajibu ni mzuri anapofika kwenye maeneo ya 18.
Ajibu bado anazidi kuinyanyasa defense ya timu ya Azam.
Naona shabiki sasa wa Simba
Said Mola ndiye alikubali kupinduliwa, alijaribu kumpindua akampindua tena, mithili ya mtu ambaye anakanda kanda unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati.
na Saidi Mola ndani ya 18 alikuwa hana ujanja.
Azam akalazimika kufanya kazi ya ziada. Haya,
Msikiza namuona kama anataka kuingia.
naam, wakati Simba hapa wanapata bao la pili kule Nangwanda sijaona Ndanda bao moja na Kagera pia bao moja. Kumbuka sasa amesikiza Diego anaingia kuchukua nafasi ya Daniel Yanga. Ibrahim Ajibu.
Ni moja kati ya vijana ambao kwa kweli wana uwezo mkubwa sana wa kufunga wakiingia kwenye maeneo haya ya 18.
Haya, huu ni ushangiliaji ambao miaka ya nyuma tulizoea kuona washangiliaji wale wa Liverpool ndio wakishangilia katika staili ya namna hiyo,
Staili ya moto.
washa fataki zile.
Anasema Simba washabiki wake wengi wa Liverpool sura ya Afrika na hilo.
Amesikiza Diego, amesikiza Diego ndo anaingia, kisha anza haraka haraka.
Sema mabadiliko yale ya Azam sikuyaona kama yameleta tija zaidi ya bado kuendelea kutawaliwa kwenye eneo la katikati.
Haya,
Mwalimu
Said Morad. Haya, Gonga anarejesha tena, cheza mpira CJ Pascal Balo nawekwa chini mpira unapigwa kuelekeza katika lango la timu ya Simba.
Hassan Banda naona amecheza sivyo ndivyo.
Didier Kavumbagu anaingia kuchukua nafasi ya Salomo Abubakar. Didier Kavumbagu anaingia kuchukua nafasi ya Salomo Abubakar.
Naona Stuart Hall anabadilisha sasa mfumo akiongeza mastraika wengi pale mbele kwa sababu hana anachopoteza, manake ameshafungwa sasa hizi.
Naam.
Ni bora uongeze mastraika utafute goli
Kile unachokihitaji kipatikane.
kupatikane. Kwa hiyo unapokuwa pale na Kavumbagu, Boko na Kipre, Tayari kulikuwa na watu watatu ambao na Faridi alikuwa anakuja nyuma yao, chochote kinaweza katokea.
Na anaambia haya, punguzeni moto pale, mcheze mpira, gageuka nyuma. Haya, Joka Ibrahim Ajibu pigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Haraka haraka, Saidi Morad, Saidi Hussein Morad kuja mpira vizuri huku, hatari, peleka bado.
Pata goli.
Leo hii mabao yote yanafungwa kwa upande wa timu ya Simba, anafungwa na mtu mmoja na Azam pia kwa mtu mmoja.
Ya. Tumesema staff wao ameona hala anachopoteza lazima aongeze mastraika.
Naam, John Bocco
Tumeona Kavumbagu yuko pale, Kipre yuko pale.
ilianzia kushoto, mabao 2-2. Shughuli hiyo
Kila mabadilika.
thamani ya John Raphael Bocco inazidi kuongezeka, na
John Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao pale lazima wawe na heshima kubwa sana kwenye timu ya Azam. Na magoli yake mengi ni ya muhimu.
ukiangalia katika kwa nafasi aliyonayo pia ni nahodha.
Nahodha.
Naam,
Sasa kwa hiyo jahazi liko mgongoni kwake. Lazima ajitume vizuri.
haya, peleka mpira vizuri juu. Haya, peleka na mpira mbele, Faridi Musa Maliki jaribu kucheza tena ugongo huku, nakuja kuangalia sasa Farid.
Starehe ya mpira kama huu wa Azam na Simba ni magoli, na watu wanataka kuangalia magoli. Kwa hiyo nadhani watu wameenjoy kuona magoli manne na upo uwezekano yakapatikana mengine tena. Ni mpira mzuri
Haya, peleka anacheza mpira huku, lakini tayari moja kwa moja. Haya, mpira una makosa mengi sana kwa upande wa walinzi wa timu zote mbili, makosa yamezidi.
kwa upande wa Azam na upande wa Simba Sports Club.
Haya,
Ingawa mchezo wa mpira mchezo wa makosa, lakini yasizidi sana.
Mwadui wana mabao mawili na Stand United wao hawajapata kitu. Haya ni matokeo ya kule Shinyanga. Tunazidi kukujalia kadiri tunapozidi kuyapata matokeo. Kumbuka ligi kuu ilisimama kwa takribani mwezi mzima hivi kupisha mashindano ya kimataifa na hatimaye imerejea leo. Kumbuka kwa viwanja kadhaa hivi. Kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine pale katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Jaribu kupita sasa huku JKT Ruvu inatumia uwanja ule kwa michezo yake ya nyumbani, bila shaka atakuwa anacheza na Tanzania Prisons.
Ya Karume kama hoja wao wa nyumbani. Bado
Balo balo peleka kwenda mpira nje. Michael Balo huyo amekuja na wajibu mwingine kabisa wa nywele, nywele zake zimebadilika badilika kabisa.
watu wamejipenda mabadiliko kidogo, nataka aonekane mabadiliko tofauti kidogo. Hata kama anacheza mpira basi aonekane yule mwenye nywele zile ni nani.
Kaona kama kule mbele baadhi ya wenzio wanaletaleta mashala. Unaweza kuwatofautisha na Kipe Cheche, huyu ametengeneza rasta hapa, amefuga na ndevu kidogo, angalau kufanya utofauti fulani. Amesikiza Diego, amesikiza Emil, gonga kichwa.
Striker amekuwa wachache kwenye eneo la kufunga.
Pana shaka pia mabadiliko yale yaliyofanywa kwa upande wa Simba kwa kutoa Dan Lulanga kupunguza kidogo kasi ile ya mashambulizi ya timu ya Simba. Pale kwa mpira mbele Sasa Boko Boko umeunao mpira ule ukapigwa kwa nguvu katika lango la timu ya Simba na wachezaji wa timu ya Simba wakawa hawakubaliani na maamuzi.
Ya, kubaliana na maamuzi ya mwamuzi, lakini lazima kubali. Mwamuzi akishapiga filimbi, wewe huna tena ujanja. Kuweka mpira na kutii masharti ya sehemu ambapo
Haya, mwamuzi yuko pale Eric Noka kutoka Arusha amejaribu kuhudumu pambano hili kwa takriban dakika 77 mpaka hivi sasa. Amepata sheria zote 17 za mchezo wa soka. Hii nakumbuka enzi zile za kina Musa Eliaunga, Nasr Hamdun.
ya ni mmoja ya marefari wazuri kabisa. Kuna Musa Leaunga alishapata kibano siku moja Simba na Milambo hapa uwanja wa Taifa, ilikuwa ni hatari.
Haya, mpira unakwenda nje na ni goal kick. Zamani matukio ya kupigwa kwa waamuzi yalikuwa ni ya kawaida sana, na ndio maana hata wakati ule tukienda kucheza mpira katika uwanja ule wa Kidongo Chekundu enzi zile, na mwamuzi alikuwa anaitwa Mandemla, alikuwa anakuja na kisu kabisa, anaanza kukitoa kabla mpira hujaanza, anawaonyesha.
Ya. Debla anakupa kadi huku analia. Basi leo ushakuchezesha katika mechi za mchangani.
Haya, hatari, offside. Moja kati ya burudani kubwa ya pambano hili la leo limechezeshwa na waamuzi madhubuti ya msaidizi nambari 1 FIFA referee, msaidizi nambari 2 FIFA referee. Ya sina shaka waamuzi vijana hawa wanataka kutengeneza vizuri kabisa heshima yao, kwa hiyo hakuna yale makosa ya kizembezembe ya kuweza kuleta msuguano.
Yeah.
Tunashuhudia pande zote mbili, waamuzi wasaidizi wako makini kabisa, Sudi Lila na Frank Komba.
Alafu sasa hivi mpira umekuwa kitu kingi sana, Azam anaonyesha. Kwa hiyo mtu anajua kabisa nikifanya kosa lolote la kuonyesha kama naipendea timu fulani, Watanzania wote wataona. Na mpira unarudiwa rudiwa kila wakati kuonyesha. Kwa hiyo na marefari wenyewe wamekuwa wako makini kidogo katika hilo. Hata kama watafanya makosa basi ni ya kibinadamu zaidi kuliko yale ambayo walikuwa wakiyafanya zamani hizo, wakati dunia ina giza, ipo kwenye giza. Kila umechezwa kuna mtu atakayeona, unakuja kupata habari matokeo wala fulani kashinda 2-0.
Haya, peleka mpira vizuri kabisa mbele huku juu, kwenda juu kabisa, unajibiwa. Peleka tena mpira mbele, Serge Pascal. Hii alikuwa akifanya zile Masatu na Mohamed Konenga. Sina shaka kunakuwa na mawasiliano pale.
Ya basi lazima mzoeane.
Kitaaluma wewe ni mwalimu, huwa kuna mbinu zozote za kuwaongezea wachezaji kwa kiwango kile?
Hapana, wale kucheza kwa pamoja kunawasaidia kwa sababu wao lazima wameita jina pale, kabla mpira hujafika ameshaitwa Manula. Kwa hiyo Manula anajua kabisa huu mpira ni wangu. Kwa hiyo anaugusa kidogo tu na anaupata, lazima aseme.
Haya, peleka na tena huko nikataa hapo sasa, cheza mpira katikati, pitisha tena mpira vizuri, wanakwenda sasa Azam. Referee anasema twende Saidi Mabadiliko, jaribu kupiga tena Kabumbazo, peleka tena mpira vizuri kabisa mbele huku, kwa mpira kipo peleka hizi sasa ndio zile tunazoziitaga bahati katika mpira.
Ya. Kitu ashamchagua tu. Lakini
Hizi ndio zile tunazoziita kuwa bahati katika mpira ndani ya dakika 90, ingawa
ya mpira alifanya vile ambavyo inatakiwa ufanye.
haya
Na bahati nzuri ndio kichwani, unaona kwenye kichwa ingekuwa habari nyingine.
na
Hapo ingeingia moja kwa moja kwenye nyavu.
iliwahi kutokea siku moja kama vile unarudi unamgonga golikipa kichwani, golikipa anaingia mwenyewe ndani ya nyavu.
Ya. Ya mechi ya African Sports ile tukiwa na Yanga, ile method alifunga goli ambalo alijigonga na Yanga ilikuwa imetoa ushindi goli 1-0. Kila alifungwa 1-0. Na ndio hilo hilo ikalala kama sikosei.
Haya haya, peleka anacheza tena mpira sasa, kuja kuangalia hapa, tayari Simba wameshaanza kupoteza umakini katikati.
Ya. Azam wanakuja sasa hivi, wanakuja. Kwa hiyo Simba inabidi watulie, warudishe mpira wao ule.
Serge Pascal, Jean Baptiste, Abbas na Peter Marianzi.
Mafundi wa mpira wameingia.
Na Peter Samson Marianzi huyo alitokea Kiweleni ya Mbeya akacheza bila squad
Wanakwenda kucheza Temeke.
Temeke TMK United, akacheza bila squad akaenda Mgambo kule Tanga, lakini Mbeya City.
TMK.
Anaingia hivi sasa kumpisha aje Banda nafasi yake Hassan Banda. Na haya, Peter Samson Marianzi.
Majanzi ni moja kati ya viungo ambao wanakwenda na mpira, wana dribble, wanapiga penetration pass. Nadhani mabadiliko tutayaona kwa mchezaji kwa sababu Banda alikuwa ni mtu ambaye amezoea kuwa kama beki, anacheza kama ile vile alivyokuwa kucheza. Lakini huyu anaingia sasa hivi pure midfielder na nadhani mabadiliko tutayaona.
Haya, kwa upande wa timu ya Azam, Peter Cheche ametoka kwenye bench, ameingia Mudathir Yahya Abbas haraka haraka.
Ya, naona sasa tunaona amerudisha tena mfumo ule ule wa kuwabakiza mastrika wawili.
Ndio mfumo ambao huwa anautumia mara nyingi.
Lakini ina depend na situation ya mchezo, kwa maana wakati wanaongoza goli 2-1 Simba aliona hana anachopoteza, kwa hiyo hapana mastrika watatu.
Na
Lakini sasa nadhani kwamba hapana, arudi kwenye mfumo wake ule ule kwa kuwa na mastrika wawili na midfield waongezeka katikati. Kwa maana unaona Mudathir yuko pale na alitoka ni striker. Ni makocha wajanja wanacheza na akili za timu pinzani.
haya, kwa sasa hakuna timu kubwa kati ya Simba na Azam, ila kuna timu yenye mashabiki wengi ambayo ndio Simba.
Chochote kinaweza kutokea.
Naam, narudisha tena mpira vizuri sasa, cheza mpira Mkude, Justice Majabi, Hassan Isa peleka tena jaza mtu vizuri kabisa, kuja taratibu Erasto Edward Nyoni, Erasto Nyoni anapeleka mpira mbele, toa pasi mkaa, pasi zile ambazo unanunua lawama kwa bei rahisi. Kapombe, Kapombe, Shomari, kona.
Kombe alikuwa na nafasi nzuri sana upande wa kushoto, kama angepata beki legelege nadhani Azam ingekuwa wanafanya mambo mengine sasa hivi.
Haya, Hassan Kesi, watu nasikia kelele hizo, sina shaka za kuzomea zomea. Naona Hassan Kesi anataka kuchukua nafasi ya Emil Nimubona. Emil Nimubona anaingia katika nafasi, anatoka na nafasi yake sasa anachukua Hassan Kesi Ramadhani.
Lakini vyema Mungu ana kadi kwanza ya njano, kwa sababu mwalimu naye anaangalia mazingira na ugumu wa mechi na muda uliobaki, na Kesi ni mchezaji mmoja wachezaji wazuri.
Hassan Kesi Ramadhani.
Nadhani mara ili ushale bila shale kamili pumzika, aingie Kesi afanye mambo. Kadi za njano zinawasumbua sana makocha.
Haya, tena kwa mpira mmoja mrefu moja kwa moja anaachiwa Aishi Salum Manula, lakini CJ anaambia huu si muda mwafaka kuleta masuala nyuma. Peleka mpira mmoja mrefu mbele, kunajibiwa kwa kichwa. Ya mpira mmoja vizuri kabisa mbele, lakini anakataa Erasto Edward Nyoni. Control mpira vizuri Shomari. Ilipopita sasa Kapunga kuja tena mpira huku John Bocco. Boko narejesha Mudathir Yahya Abbas. Haya, jaribu kupita kwenda kula tali, mpira uliotolewa nje na kwa goal kick.
Maeneo hatari kali kufanya makosa makubwa kwenye eneo hilo, na dakika zenyewe ndio hizi usiku sasa hivi.
Sheikh Mola alipita akatafuta upenyo,
Mola leo yuko katika kiwango kizuri kabisa Mola.
tafuta upenyo, mpira umetoka kidogo pembezoni mwa lango la timu ya Simba. Taliwa mpira utarushwa kuelekezwa katika lango la Azam. Jean Baptiste Mugera Meza kwenda kurusha Hassan Kesi Ramadhani.
Anacheza Hassan Kessy, Jean Baptiste, angalia bado anacheza.
Faridi amekaa sana upande wa kule, jambo ambalo linamwathiri kiuchezaji kwa sababu kule na matumizi ya mguu wake inakuwa tofauti na yeye anapocheza,
Naam, haya
inamwathiri kiasi.
kwenda juu, anajibiwa na Serge Pascal. Peleka anacheza tena mpira vizuri huko, Said Morad, Said Hussein Morad pandisha mpira mbele huko. Haya, Kapombago Didier jaribu kupita sasa, Farid Kongo anaondosha mpira huko.
Sasa hivi timu zote zinajihadhari kiasi kikubwa sana.
Na Serge Pascal anarejesha mpira moja kwa moja kwa Aishi Manula. Dakika hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Hizi ndo dakika ambazo pia huwa zihitaji masihara.
Kabisa. Ndio maana majanja wanacheza mpira katikati, peleka kwenye eneo la hatari, basi wanarudi katikati kuzuia hilo siku kwenye goli lao.
Naam, haya jaribu kwenda sasa, hatari hata mpira ule bila wasiwasi wote, golikipa Vincent Agban ambaye amechezeka madhambi
Sukuma.
kocha
Katika kipindi kigumu cha makocha ndio hivi. Kwa dakika hizi lala salama. Kocha kama una pressure hapo ndio inapoibuka. Lakini dakika za mwisho kosa lote lililofanyika kwa timu yako basi linaandika historia nyingine kabisa.
Brian Kerr. Haya, Mkude kwenda juu kabisa huku, Faridi Musa Maliki, Boko Boko jaribu kupita,
Ni muda hatari sana, ni muda hatarishi sana kwa mpira.
naam, pitisha tena, bado anajaribu kuangalia Mkude, kataa hapo, anarejeshwa.
Kosa kama hayo unayofanya, watu wanapiga counter attack.
Haya, kila moja mrefu mbele huku, dakika zinazidi kuyoyoma, kwamba hii sasa ni dakika ya 90 ya mchezo, dakika ya 90 ya mchezo, na zimeongezwa dakika 2 tu kabla ya pambano hili halijamalizika,
Dakika mbili. Kweli mpira hujasimama sana. Wote wamekuwa wakicheza mpira.
na tumeshuhudia mpira umechezwa sana katikati ya uwanja. Jaribu kwenda bado hatari, Aishi Manula anaudhibiti mpira ule, kambaliza haraka haraka, jaribu kuangalia sasa, bado mpira sasa, Boko jaribu kwenda, anaambiwa yeye ndio mchezo nao. Haya, haraka haraka, tali peleka mpira huku, wakati huo huo madhambi.
Hakika alitoka mbele zaidi.
Naam,
Dakika hizi ni za mwisho sana sana. Kosa madogo madogo kama haya lazima tuwe mwangalifu sana.
wakati wowote ule kuanzia hivi sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Vincent ametumia sana akili Vincent Agban baada ya kufanya lile kosa, akaona heri, alistahili mpaka kadi nyekundu kwa mujibu wa tafsiri za sheria.
Ile wapi.
Amemvuta shati yake ile, na ndio maana baadhi ya wachezaji walikuwa wakilalamika.
Kadi nyekundu hawezi kupata Mvula kwa sababu kuna mabeki wawili wa Simba walikuwepo nyuma. Kwa hiyo angekuwa yeye ndio mtu wa mwisho kabisa.
Okay, tafsiri hiyo hapo sasa sawa.
Kwa amepata ile kadi nyekundu. Kulikuwa kuna watu wanaweza kucheza.
Ngoja tuangalie Vincent Agban mlinda mlango anajaribu kupanga na kuweka ukuta ule, na ndio faida ya kuwa na watu kama Ken Mwaisabula hapa, nashindana kwa tafsiri ya hoja za sheria. Haya, Unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, lakini wakati huo huo, wakati wowote kuanzia sasa mpira huu unamalizika. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, inapigwa katika dakika ambazo salala kwa buriani.
Salala salala.
Zamani walikuwa wanasema ukiamka unaamkia gazetini, lakini siku hizi kidogo mambo yamebadilika. Haya, ndio amechezeka madhambi
Ndio basi tena sasa. Hii lala kwa buriani.
na
Watu wanapumua kidogo, makocha wanapumua.
haya, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam umemalizika. Makocha wanasalimiana pale. Hii ndio kuashiria kuwa huu ni mchezo wa kiungwana.
Mchezo big match.
Dakika 90 ndizo zilizoamua, ambapo wanaapiana mawili matatu wote. Stewart ni Mwingereza
Stewart ni Mwingereza na sina hakika kama ni Mwingereza ni Denmark. Lakini Stewart ni Mwingereza.
lakini wanajaribu kupeana mawili matatu wote wanaonyesha kutoa ushirikiano kwa waamuzi, wanakumbatiana pale, na sina shaka hizi dalili tosha kwamba mchezo huu utakuwa hauna manunguniko ya aina yoyote, kulingana na namna ambavyo makocha wamekwenda kuwapongeza waamuzi waliochezesha mchezo huu wa leo, Eric Tonoka, Frank Komba na Sudi Lila.
Na wanakwenda kuridhika kwa waamuzi kwamba sitegemei kwa manunguniko.
Hii ndio kusema kwamba wamefanya kazi ambayo wamestahili kuifanya katika dakika 90 za mchezo huu.
Na makocha ndio wanakuwa chachu ya mashabiki, kwa sababu kama kocha anakwenda pale anamtukana mwamuzi na mshabiki ambaye hajui sheria anakwenda naye akimwona kocha wake sasa hivi anajua kweli tulionewa. Lakini makocha wameonyesha mfano mzuri kabisa. Ni fair play, wamekwenda mpeana mikono, wamekubali matokeo kwamba draw ya 2-2 ndio maandalizi yetu.
Naam, na ikumbuke tu timu zote zilifanya maandalizi.